Habari upenzi wa watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 9, 9 9. Leo ni siku ya kuzaliwa ya watu wazuri ambao wengi wao nawapenda na wafurahia. Uwepo wao kwangu ni burudani, akiwepo Keshe Msangi, nakupenda sana sana my dear. Pembeni yangu niko na rafiki yangu. Leo ni weekend vibe. Weekend vibe yetu ya leo tumeifanya katika Kisimani Mafia, sehemu ambayo ina historia kubwa katika kisiwa hichi cha Mafia, lakini sisi tunaofanya kazi wiki mzima, hususan wale ambao hatujaajiriwa, mwisho wa mwezi wetu Mungu ndio anajua. Hatuna maokoto maalum ya mwezi, tunaweza tukapanda tukashuka tukawa hatuna kabisa, lakini tunaishi, tuna enjoy na tunaburudika. Leo katika weekend vibe yetu Kisimani Mafia. Karibu, mambo
Mambo poa, habari?
safi. Unajisikiaje leo tumeona weekend vibe ndani ya Kisimani Mafia?
Najisikia vizuri, nipo katika fukwe nzuri, bahari safi, tumefika salama, tunashukuru, tuna enjoy leo weekend, kila mtu yupo happy, basi tu vibe.
Ambao wamekosa, manake leo ni miongoni mwa siku bora kabisa. Waliokosa nini? Tumeona sunset nzuri, tumeona fukwe nzuri, kisiwa cha Bwejuu nakiona vizuri, Mbarakuni. Unawaambia nini wameokosa?
Waliokosa mimi nawapa pole kwa siku ya leo, lakini pia nitawaambia kwa siku zijazo wajitahidi katika siku zijazo wasikose trip kama hizi, kwa sababu unapata exposure, unafurahi na watu, unafurahi na wenzio, kwa hiyo ya unafurahi na Mafia yetu, wote tuko pamoja, tuko vizuri. Kwa hiyo siku nyingine nawaomba wajitahidi wasikose, labda kwa dharura mbalimbali inawezekana, lakini kwa namna moja ama nyingine, ndio maana tunafanya siku hizi ziwe za weekend, ili mradi mtu aseme nimeenda kazini. Wengi tunakuwa siku hizi tuko nyumbani. Kwa hiyo walokosa mimi kwa leo nawapa pole, ila sisi tuliokuwepo tumeenjoy sana.
Tumeenjoy sana na mimi miongoni mwa watu walio enjoy. Kuna baadhi ya watu sisi ambao tunaishi katika nyumba za kupanga, tukiwaambia tunaenda katika weekend vibe wanatuchukulia wahuni, watu ambao yani tumeshakatiwa tamaa, lakini bila shaka ni kuenjoy na kufurahi. Unawapa neno gani watu wa namna hii ambao wanahisi weekend vibe ni uhuni? Yani
Ya, mimi nawaambia wasio na imani potofu, kwa sababu mpaka sasa hivi kila mtu anafurahi tu nafsi yake, hakuna jambo lolote la uhuni lililofanyika. Kwa hiyo mimi nawaambia tu wasio na imani potofu za hivyo, kwa sababu burudani ni sehemu ya maisha vile vile. Kwa hiyo wawe tu happy na wenzao na nini, kwa pamoja kama hivi, kama pale unavyoona watu wanacheza mpira, wengine wanaogelea pamoja, watu wanafurahi tu, wengine wanapika hapa, mashefu, watu wanafurahi tu. Kwa hiyo si uhuni, ni kufurahi, kwa sababu burudani ni sehemu ya maisha. Ndio maana
leo nini hasa hapa ambacho tutakipata katika maakuli?
katika maakuli leo hapo kuna mishkaki ya kuchoma, mishkaki ya ng'ombe safi kabisa ya kuchoma, kuna sambusa za nyama safi, kuna kachumbari iliyotayarishwa vizuri kabisa na pilipili ambayo imetengenezwa ya kisasa kabisa. Kwa hiyo ni baiti tu za bichi. Baada ya hapo kila mtu atarejea makwao.
Asante sana kwa wale ambao wamekosa katika burudani hii tu, yani mnakosa sana. Mwingine aje tupige story kuhusiana na weekend vibe, mpishi mmoja hapo ambaye unatuandalia
Ongea na chef hapo, mimi naenda kucheza mpira sasa.
poa pamoja sana, unyama mwingi. Karibu karibu tupige story, tunaona unatuandalia kachumbari, mapilipili. Karibu uzungumze neno, karibu kwa hapa kwangu ili uonekane vizuri zaidi.
Leo ni Friday, ni Saturday night. Tumeamua sisi kama sisi, yani sisi kama sisi ni Saturday vibe. Tumekuja hapa ni Jumamosi ambayo kuweza kujipongeza sisi kama sisi yani. Leo kama leo tumekuja zetu hapa, kuna sehemu ambayo inaitwa ni Rasi Kisimani. Rasi Kisimani ni sehemu nzuri sana ambayo inavutia kwa kila mtu. Uwe mzawa, uwe umetoka nje, uwe sio mzawa hapa. Lakini leo kama leo tumeamua sisi kama sisi wazawa tufanye utalii wa ndani, tumekuja hapa. Nilichoandalia mimi kama mimi ni chef, nimeandalia pale ni mishikaki ya nyama ya ng'ombe, then na pilipili hapa nimetengeneza ambayo ni kuna mchanganyiko ambao kama mtu ambaye anaweza akahitaji kutengeneza huo mchanganyiko alafu akafurahi testi, naomba asikilize kile ambacho unachokiongea mimi. Huu ni mchanganyiko wa carrot, pilipili. Kama pilipili tumezoea kwamba kwa tukaenda sokoni tunaongea kwamba kwa ni mwendo kasi ipo ndani inahusika.
Kenda sokoni tumezoea kusema kwamba kuwa nigeye bizari nyembamba, mimi naita uzile ipo ndani. Kuna onion ni kitunguu maji, tuseme onion ni kitunguu maji. Kuna garlic ni kitunguu saumu, then salt, lemon. Kuna chumvi, ndimu pamoja na ginger ni tangawizi. Kwa hiyo huu mchanganyiko ambao unaokupa appetite ya kuweza kula pilipili, ukiweza kula inakusababisha kwamba nakula tonge moja, lingine nitafutia baadaye, nakula nitafutia baadaye, lakini ni appetite.
Asante sana, umetisha.
Yes.
Tunakushukuru sana. Karibu na wewe tupige story. Weekend vibe unaionaje leo?
Oh, okay, ni yake ni mzuri sana. Nafurahi vijana wanaenjoy, wao katika vibe katika nchi yao ya Tanzania wanafanya kila kitu kilichokuwepo. Nashukuru sana, ni vizuri sana. Naitwa ni Captain Hamisi. Nipo hapa ndani ya Rasi Kisimani Mafia, ni rasi ya historia katika wilaya yetu ya Mafia. Nashukuru sana, nimekuja na vijana wangu na angalia amani juu yao. Napenda sana walivyokuja hapa, wanaenjoy, wanatangaza Mafia, wanajua tunaangalia kisiwa cha Bujuu, kisiwa kilichokuwepo ndani ya nje ya Mafia, lakini ni kisiwa kizuri sana, kina fukwe mzuri, kina sehemu mzuri. Karibuni sana katika sehemu ya kuwekeza katika kisiwa cha Bujuu. Ni kisiwa kizuri sana katika ina fukwe mzuri, kuna vijiwe nyara kikubwa, kijinyara kidogo, ni sehemu nzuri sana, unafanya snorkeling. Yani nafurahi sana ndani ya maisha yangu ya kuenjoy ndani ya wilaya yangu ya Mafia. Asanteni sana na kukaribisheni, karibuni sana ndani ya wilaya ya Mafia.
Asante sana. Wewe leo ndo umetubeba, unatuhakikishia nini kurudi kwetu?
Katika kurudi kwetu, napenda usalama, kama vijana wangu wafanye starehe kwa amani, kwa usalama, tuzingatie leo starehe sio mwisho wake. Tuwe kwa tunarudi nyumbani kwa amani, wote wazima, tunajali usalama wetu, tunajali amani yetu, tukifika tufurahie weekend yetu na tufujue majukumu yetu ya kazi, kila kitu. Inapofika siku ya kazi tuzingatie majukumu yetu ya kazi. Inapofika siku ya weekend tuzingatie majukumu yetu ya weekend na usalama wetu ndio kitu cha busara zaidi ndani ya maisha yetu.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji wa YouTube yako pendwa ya Haswa TV, leo katika weekend vibe ya leo 9/9/2023 hatuna la ziada. Endelea kuangalia Haswa TV ikiwa ndio mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe ili upate kila tunavyoweka habari yetu unapata notification. Nawapenda kwa sababu mnanipenda. Najua uwepo wenu, uwepo wangu. Bila nyinyi sina thamani. Nawapenda sana.